Ah, madam. Baskeli yangu iko wapi? Umesema unaletea baskeli yangu. Iko wapi baskeli yangu? Ah, umependeza leo madam. Umevaa suruali? Eh, madam, madam. Madam, juisi yangu hiyo. Ah, madam, kile kidogo. Kile juisi kidogo madam. Tamu hiyo. Madam. Madam nyanyue. Madam. Madam wewe. Madam umefumua nywele leo umependeza. Eh, madam wewe. Madam njoo ninyanyue. Siwezi kunyanyuka. Eh.
Haya. Karibu.
Wow.
Wewe, we tena koma. Iwe mwanzo na mwisho leo kumshika mtoto wangu. Umeelewa eh? Ulipompulizia mida yako unataka afya mtoto, si ndio? Tena nisikize kwa makini. Iwe mwanzo na mwisho kumshika mtoto wangu. Usinizo wewe. Wewe.
Yaani sijui ni nini kilichokufanya mpaka umruhusu aondoke. Na mimi nilijua haya malezi haya tunamlea mtoto umamani tu, umamani tu ndo atayabeba matendo yote ya kike. Sasa mnafanana sasa. Huruma sio malezi dada yangu. Wewe jambo la msingi ulilotakiwa kufanya ni kulazimisha aendelee kubaki. Yule ana maamuzi chodo. Maamuzi anatoa wapi? Haya, ushampoteza mtoto sasa. Ndio umepata nini?
Amna kaka, mimi sio hivyo. Mimi mwanangu nampenda na nilikuwa nasema sana mtoto, lakini hakutaka kunielewa. Na nilitaka nimpige lakini nilishindwa kumpiga kwa sababu bado mtoto mdogo. Nilishindwa kuelewa. Naomba unisaidie kakaangu, naomba unisaidie. Mtoto, naomba unisaidie kaka mkubwa.
Sasa hiyo inakuumaje bwana? Huo ni msiba kujitakia. Huo msiba kujitakia hauna kilio. Hiyo huruma huruma hiyo ndio matokeo yake hakusikilizi. Lakini tangu mwanzo ungekuwa unampiga mpaka sasa hivi angekuelewa. Haya, sasa hivi mko mbalimbali, wewe unajua kinamkuta nini sasa hivi kwa aliko?
Kaka usizidi kuongea hivi, unazidi kunitia uchungu kwa sababu mtoto wenyewe mmoja, hapo atafia mjini, mimi nitabaki na nani kaka? Naomba unisaidie kaka, mwanangu arudi nyumbani. Nakuomba kaka unisaidie.
Na haya mambo mimi nilikataa muda mrefu tu. Mambo ya kulelea watoto wa kiume hawa kikeni hao ndio anakuwa na tabia zote za kike. Ndio amekufuata wewe sasa. Lakini ukilia sidhani kama itasaidia. Mimi ninachokushauri sasa dadangu, wewe tuliache hili jambo na mimi nitakusaidia kulifuatilia. Sawa?
Aya.
Unaona huyu? Kavagaa kali kayatima, maana nyumba bosa kayatimba ndio huyu.
Ah, huyu bingwa wewe
Cheza sasa, cheza, cheza.
Twende hapo.
huyu.
Cheza, cheza, cheza.
Uje uone unavyokandwa.
Cheza.
Kibiti au?
Tanga huko wananijua.
Ah, kweli.
Tanga huko anakuja huko kwenu tu.
Tanga wananijua vizuri.
Huyu kavu kweli mtoto.
Oya, tayari tayari. Tayari.
Kwamba huyu mzungu anajua bao.
Kavu kweli huyu.
Tayari.
Kavu huyu.
Cheza dude.
Ungecheza hapo mfunge super.
Au tulie kidogo na mkaribisha mgeni, unajua mkaribisha mgeni?
Mzee baba ndo anasema unajua.
Eh.
Ah.
Ngoja nione kwanza.
Ah.
Si hivi.
Sema umecheza vizuri unaweza kulirudisha uhai hilo.
Afikia anajua bana huyu bana.
Ngoja tuone.
Lishapona hilo, lishapona.
Hajui chochote bana huyu bana.
Oya, kumbe unaweza kuwatukandia bingwa wetu hapa. Da,
Ah,
Haya, ndugu zangu, habari zenu kwanza.
mbona cheza wapi?
Ah, salama mjomba bana.
salama pia ale.
Kama karibu bwana.
Sasa mheshimiwa, nimekufuata wewe.
Ah.
Lakini kwanza ngoja nikupe amana yako kwa sababu hii ndio imeleta changamoto.
Ah, ya mama ile. Ah. Asante. Umeona sasa? Baraka zinakuja hizi.
Lakini la pili, mimi nilikuwa na shida na wewe ya kimaongezi kidogo.
Ah, sasa hivi.
Sasa hivi tukae faragha hapo kwa sababu maongezi yanahitaji muda.
Huyu bana bahati huyu leo huyu.
Na kweli.
Huyu umemtoa kwenye kifo bwana.
Oya, ngoja nilimalizie.
Wewe njoo.
Tena hapo umecheza vizuri hivi,
Malizia bana.
Njoo ubebe kitu.
namfunga super huyu.
Njoo ubebe dhamana mwenzako.
Nakula kwanza eh?
Ah.
Ah, tuondoke.
Alafu Nasra, kuna kitu nataka nikwambie. Sio muda mrefu natarajia kuanza kazi. Nilikuwa naomba unisaidie kuangalia nyumba yangu. Si unajua saizi wafanyakazi wa hapa. Ukimchukua mfanyakazi unakuta mara kakuibia mmeo mara hivi, na unavyomjua shemeji yako. Macho juu juu asione kitu.
Sasa umeshasema ushemeji macho juu. Sitaki lawama dada. Mishezo ya kwetu huko Uswahilini. Ah, lawama sitaki. Shoga yangu kikweli mimi kwa ndani siwezi. Hivi kwa kuangalia type ya kukaa humu ndani? Ah, we samahani. Yaani kwanza Uswahilini kule picha linaanza. Advertise kutoka nje tu mtu kashikwa. Mtu kafumaniwa dada. Hapa miguu ya kuku dada. Vikacholeni vichombeza chombeza kibao. Uje nikaishe ndani mimi nyumba imepoa kwa mgonjwa. Ah, dada samahani.
Makubwa haya. Haya. Tuone. Si unanipigiaga simu hapa eh? Dada naomba 10,000, dada naomba 5,000. Utaziona hizo 5,000 5 na 10,000 10.
Sasa udugu wangu wa makasiriko. Hizo 10,000 na kwa kwako kuna husu nini? 10,000 na kukanda kwako kuna husiana nini? Hiyo roho mbaya.
Nasra mdogo wangu. Lakini kwa nini unionee huruma mimi dada yako?
Hey, kwa hiyo ulivyonitoa kule utegemea marejesho napata wapi? Nimekaa siku ngapi? Wiki nzima niko hapa.
Makubwa haya. Haya. Tuone. Si unanipigiaga simu hapa eh? Dada naomba 10,000, dada naomba 5,000. Utaziona hizo 5,000 5 na 10,000 10. Utaziona huko.
Mjomba, kiukweli mimi sipajui popote alipokwenda Chodo. Ila aliniambia kama aenda mjini. Kuna sehemu moja inaitwa sijui Kiwamboni, sijui Kiongoni, sijui.
Kigamboni?
Na hisi kitu kama hicho.
Mjomba. Sio hivyo. Hebu sogea. Unajua hapa kisimani wanakuja watu tofauti tofauti. Lakini watu wakuu wanaochota ili bomba ni wanaume na wanawake. Ili bomba kuna namna ya kuchota kwa wanaume ili ndoo ijae haraka, na kuna namna ya kuchota kwa wanawake. Sasa mimi nataka nikuelekeze wanaume wanachotaje, kwa sababu ndio mababa, na kila baba jukumu lake ni kukamilisha majukumu yake kama ipasavyo. Sawa? Sasa nakuelekeza baba namna anavyofanya.
Mjomba.
Umeona anavyotoka hayo?
Mjomba. Tena bora umenikumbusha. Hivi mjomba, unafahamu nini kuhusu baba yangu? Manake Ili swala kila nikimuuliza mama yangu huwa anipi majibu ambayo ya kujitosheleza. Anabaki tu ananikona kona, ananikona kona, ananikona kona. Lakini leo nashukuru mjomba, tumekutana wanaume watupu hapa. Na imani mjomba, unaweza ukanipa taswira nzima au utanipa muongozo. Utakuwa unajua kuhusu baba yangu. Naomba kujua mjomba. Unafahamu nini?
Mimi najua mengi tu kuhusiana na baba yako. Labda wewe unataka kujua nini?
Mjomba, mimi nataka kujua vyote, sababu mimi namtaka baba yangu.
Sasa ngoja nikudokeze tu, nikupe dondoo kuhusiana na babako. Unajua mimi kabla ya kustafu kuja hapa kuhudumia mifugo, mazao na maeneo mengine, nilikuwa nakaa Dar es Salaam, sehemu moja kunaitwa Temeke. Kwa shughuli zangu nilikuwa nazifanya feri. Kuna wilaya inaitwa Kigamboni, kuna eneo linaitwa Feri kwa ajili ya uvuvi. Sasa wewe baba yako alikuwa ni mtu mwenye maboti pale, alikuwa anawekeza watu kwenye mitumbwi kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa vizuri tu kiuchumi. Na mpaka sasa hivi naamini baba yako atakuwa yupo tu. Ni yupo. Kwa sababu kwa ukubwa alikopo nao, lingetokea tatizo lolote tungejua mpaka huko kijijini. Lakini siku moja shemeji yangu alikuja kuniachia dada yangu, wewe ukiwa uko tumboni. Na mimi nilikuwa nafikiri labda namleta afa atakuja kumchukua, lakini akamtelekeza moja kwa moja, na hii imetokana na vitendo vya dada yangu. Umeona vile vile mama yako enzi ana nguvu zake, alikuwa mlevi mbwa. Alikuwa mlevi yule. Usisikie tena, kuna wakati mpaka alikuja akaniambia kwa nini wasitafute wagunduzi wakagundua kinywaji ambacho ukinywa leo unalewa wiki nzima. Yaani ili mradi tu alewe. Lakini shemeji yangu ambaye ni baba yako alikuwa ni mtu mtiifu, mpenda maendeleo, lakini ni msikivu mno. Na mpaka sasa hivi kama kweli bado yupo, nina uhakika atakupo amepiga hatua katika uchumi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana maendeleo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie baba yako yupo, ila nina uhakika atakuwepo hapo Kigamboni, ila sikushauri uende. Unanielewa? Na wewe kama ungelelewa na baba yako wewe ungekuwa umenyoka hivi, usingekuwa na matendo hayo kama dada yangu. Umeelewa? Baba yako yupo, ila sikushauri uende. Endelea kuchukua.
Umesema wapi?
Yupo Kigamboni, wewe huwezi kupajua kwa sababu hujawahi kufika. Hebu endelea bwana, acha maswali kuuliza maswali. Unauliza kitu ambacho huna kazi nacho.
Na mimi aliniambia kwamba mama yake kamtuma kwa baba yake mzazi.
Yaani mama yake amwambia aende kwa baba yake. Mama yake huyu anayehangaika ajua hata imeenda wapi.
Huyo huyo.
Mbona sielewi jamani. Basi mimi nikushukuru bwana Idi kwa ushirikiano wako. Na kikubwa nilikuwa nazifuatilia hizo taarifa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Asante mjomba. Na mimi asante kwa kunipa hela yangu bwana. Da, nilikuwa napata tabu kweli yani.
Haya.
Unajua mabosi wa siku hizi hawaeleweki hawa.
Niwe radhi bwana kwa kukatishia katika mchezo wako.
Ah, usijali bwana.
Haya, kaendelee, tuna majukumu.
Ah, mjomba. Ah, mjomba. Ah, baadaye bwana.
Haya.
Mwechodo. Chodo. We Chodo wewe.
Mimi?
Ndiyo wewe. Kwani shida nini? Mbona nakuta uniitikii kwanza?
Kamdomo.
Chodo na wewe. Njoo basi mshikie mtoto, kuna kazi namalizia mara moja.
Mimi leo nije nimshika mtoto wako. Leo aka kamekuponza kamdomo. Kamdomo kamekuponza.
Sio malaika kwa kukosea ni roho mbaya tu. Kwa unakuja uji. Wewe unataka kula mchana wewe, nitakukomesha.